Naam, nite Mr. Official Dorenzo Mnyama OG, mtangazaji wa Ngendo TV Nyarugusu Camp. Zaini kwa siku ya leo tunakwenda kuwaletea update yetu moja ambayo ni amazing sana na imani mtaenjoy sana mkimcheki Mwamba. Amefanya mengi sana ya unyama yani. Suni tu tunamuona. Naam, na hapa tumewasili maeneo ya nyumbani kwao kama mnavyocheki nini mazingira yenyewe. So ni kama hivi mnavyoona. Laza vipi?
Poa.
Majina unaitwa nani?
Ya, Young Pro.
Young Pro.
Ya.
Ndio jina uliopewa na wazazi au ni jina lako mwenyewe umeamua kutumia tu?
Ndio jina ambalo mimi nimeamua kulitumia kwa sasa hivi.
Yeah, lakini jina ambalo wazazi walikupa unaitwa nani?
Majina ya wazazi naitwa Rubonga.
Lubonga.
Ya.
Yana kazi ambayo unaifanya mtandaoni, maana tunaona mambo yako mengi unayofanya, picha nyingi amazing sana. Wazazi wakiona vile wanakuchukuliaje nyumbani?
Ya, wao wenyewe wanajua kuwa ni kazi. Ya, wanajua kama ni kazi. So hawachukuli kwa kubwa sana. Sema vikwazo havikosagi. Tuseme kama kwa upande wa Maza, vikwazo vipo kwa upande wa Maza. Maza hataki kiufupi.
So kama maza hataki, wewe unatumia njia gani ya kumshawishi ili akubali?
Da, yeye kama hataki, yani sijui nitatumia njia gani ili akubali. So mimi namuomba tu. Ya, mimi waga namuomba nikitaka post hivi waga namuomba.
Maana tunaona una posti nyingi tu za muonekano tofauti tofauti. Ya, na kama umeshasema maza hataki, lakini bado posti zinaendelea kuwa mtandaoni. Hapo na penyewe unakuwa unagairi mambo yake au bado tu unamuombaga akikubalia ndo unaposti?
Huwa kwanza namuomba. Akikubali naachia ngoma. Akiniambia kwa sababu kawaida yake waga ananiambia kwanza tuone picha yenyewe. Namuonesha, alafu kuna baadhi ambayo wakinamuonesha.
Kwa hiyo unaichukulia tu mwenyewe unaiposti.
Ya, na ugomvi unakuwa ni mwingi sana nyumbani.
Na kama picha ambayo uliposti hivi karibuni kama ya kichawi hivi tu ya mtoni, sijui mazingira kama yale, ile picha ulimuonesha kabla ya kuiposti au uliposti mwenyewe kwa kujiamulia mwenyewe?
Yaani ile picha ile, yaani na nyumbani nitaka kufukuzwa, yani nitaka kufukuzwa. Misamaha ya wakubwa ikapita. Mpaka sasa hivi picha nikaifuta. Picha nilifutaga mtandaoni kabisa, yani hata ukitafuta mtandaoni hauipati.
Na kwa hivyo kuwa unaona kuna changamoto nyingi kwenye kazi yako, wewe huwa unachukua hatua gani kusema hivi nimeacha au utakuwa umeacha au bado unaendelea tutazidi kuona tu mtandaoni?
Kuacha siachi. Kwa maana ndio kitu ambacho mimi mwenyewe waga, ndio kitu ambacho yani tuseme waga mtu, kila mtu anapataga jina kiwasilia wake.
Yeah.
Yeah. Sasa nikiacha hiyo kazi mimi kiupande wangu sio fresh. Yaani haiwezekani kiufupi hata nani aseme.
Kwa hivi ukiingia location huwa unagharimu shilingi ngapi wa kupiga picha?
20,000.
Kwa location moja huwa unagharimu shilingi 20,000.
Picha moja huwa na gharimu kitu cha 1500.
Yeah.
Makameramani wako tofauti. 1500, 1000.
Yeah, ushawahi kufanya kazi na makameramani wangapi?
Kameramani kama 5 hivi. Yeah.
Na kati ya hao makameramani watano uliofanya nao kazi, yupi ulimwamini sana?
Yupi nilimwamini sana?
Yeah.
Nilimwamini sana jamaa hapa CE.
Yeah.
Yeah. Anaitwa kwa usomaji wangu mimi nitasema KZ au tuseme KZ Creative. Yaani ndio mtu ambaye ninamkubali sana hapa camp.
Ni kazi zaidi Creative.
Yeah.
Kwa picha zake unazikubali sana.
Yeah, picha zake ni kali na isitoshe ukicheki picha zake, kila picha yake ambayo akinipiga ndio picha ambayo huwaga inasonga mbele sana. Ndio picha ambayo inapiga like nyingi sana. Yeah.
Ndio picha ambazo zina trend kiufupi.
Yeah.
Na ukiachana na yeye mwingine yupi ambaye unaona anafanya vizuri?
Nikiachana na huyo tunaingia kwa Kabaisa.
Yeah.
Kabaisa anaweza.
Kabisa anaweza.
Yeah.
Na kwenye kazi yako ni mafanikio yapi ambayo ushayapata kwenye kazi yako? Hususa labda ushakutanaga na mademu sana, shobo nyingi nini, kutokana tu na kazi yako unayofanya, au ni kama ni kipi ambacho ushakupata kwenye kazi yako?
Mafanikio yapo bro. Yeah. Mafanikio yapo. So mafanikio yangu mimi Yaani kuongelea private, yani tutasema kama tuseme vile najikosha au vile tuseme najipandisha brand.
Yeah.
Yeah, so mimi nitaongea tu mafanikio yao.
Na ndoto yako ni ipi kwenye kazi yako?
Ndoto yangu mimi. Bro, mtu kutoa ndoto yake kwenye kazi zake ni ngumu kidogo. Sema mimi na ndoto na ikija ikifanikiwa hapo mbeleni watu watajua.
Kwa hiyo ndoto yako sio kuwa yani modo mzuri, modo nini au mambo kama na hayo, au kwa mtangazaji wa vitu,
Naweza kutangaza vitu na ndoto yangu tuseme tu kiufupi ni ya kuwa modo, yani modo mkubwa duniani.
yani wewe fashion model yani.
Yaani fashion model duniani.
Kwa wale ambao bado wanaanza na unaona bado wanaanza, unawapa neno gani na wenyewe?
Bro, wapambane. Ndio nitakachowaambia.
Kwa wapambane, labda itatokea siku moja wanakupita.
Wapambane. Kunikuta? Mimi siwezi nikasema na wazidi. Hapana. Sio kujulikana labda. Ila kikazi tunako tuko nao sawa sawa, so kujulikana sasa ndio vigumu.
Na ili na wenyewe wajulikane, wapitie njia zipi?
Huwa kila mtu ana njia zake. Sasa nikwambia pite njia niliyopita mimi, uende inaweza kuwa ni ngumu kwao. Yeah.
Kwa unashauri tu wajitume.
Wajitume wataweza.
Basi neno moja kwa mashabiki zetu na mashabiki zako pia.
Nitakachowaambia mashabiki zangu na mashabiki zenu, wasiachilie kufuata picha zangu.
Ndio.
Yeah. So hivi karibuni kwanza kuna kitu nitakachoachia kikubwa sana. So na kwa mashabiki zenu wasisahau kulike, kucomment na kushare.
Naam, na imani tumefikia tamati kwenye kipindi chetu kama hichi. Na imani mmeenjoy sana, mmeusikia mwingi kutoka kwa Young Pro. So soon anaachia kitu chake. Msisahau kumfuatilia na msisahau kusubscribe, kulike, kushare, comment channel yetu ili uwe wa kwanza kupata update zetu ambazo zinatoka every day. Yeah, nyuma ya kamera ni KZ Creative.